Ile imebaki utanipa hapa Clone. Usimalize yote.
Kwa kuwa Masifuna, wewe ndio unaenda na Clone, wahitaji pia nawe kuionja hii damu.
Iwe iwe iwe. Mama Sifuna, uko tayari kupokea zawadi?
Naam. Niko tayari.
Unapokunywa hii zawadi, hii damu unapokunywa, ukunywe mara ya kwanza, niangalie.
Tunataka tu ni mganga Okech afike hapa na huyo mwanadada.
Damu. Damu pekee. Nipeni damu muone kama hiyo kazi haitafanyika kwa muda mchache sana.
Na Mama Sifuna,
Clone, tulia, damu tunakupea.
Damu!
Tulia. Tulia.
Damu!
Na Mama Sifuna,
Ndio.
vijana wako utafute wale vijana wataweza kumuua haraka mrefu. Usitafute kama vile vinyangarika ambavyo vilikuwa vinacheza,
Nimekuelewa.
kwa kuwa tunahitaji mrefu awe amekufa.
Hata hilo jambo mfalme aliongelelea. Na hata hao vijana wakipatikana, kitu ya kwanza unawatibu ndio waweze kupewa mission.
Acha nikueleze Mama Sifuna, kumbuka mtu ambaye wanaenda kuua hana nguvu za kiuchawi, ataweza kujikinga. Na ndio maana nimekuambia utumie Clone, anafaa alale. Damu.
Mganga Okech ni huyu
Ya. Ndio huyo sasa.
Huyu ndio mbinti
msichana, akuja ulale hapa. Lala kama umeangalia juu na utulie hapo. Mganga Matikizo, kaa ukijua ajielewi, kwa maana tayari ashafunga paka macho. Mganga Okech, naomba ukafanye mazinga umbwe hapa mbele yake.
Ya.
Harakisheni.
Miungu wakina babu, tumewaletea kafara sasa ambayo mliitisha, iko tayari.
Mama Sifuna,
Mganga Okech. Naam.
wewe ndio utakayeenda kufanya hii kafara.
Ndio mganga Matikizo.
Mganga Okech,
Ya.
natumai unaweza simama hapa. Wewe ndio utaenda kufanya hii kafara.
Unapofanya hivyo kafara, Mama Sifuna, unafaa urudi huku na huku mara tatu, ndipo miungu kweli ifurahi.
Naam, mganga Okech.
Unapotoa kafara, usiangalie nyuma unapofanya hivyo.
Mfalme, wakati na saa imeadia, na ninajua ya kwamba mali miungu iko inafurahia. Tuko tayari kupea kloni wetu damu.
Mganga Matikizo, naomba unikabidhi kisu.
Ndiyo. E miungu, wakati umewadia. Mfalme, basi kwa muda mchache Abigail ataletwa kwako. Hilo naliahidi.
Mganga Okech, ongelesha mizimu.
Ya. Babu, wazee wangu, wakati sasa umewadia. Zawadi yenye iko tayari, na mkabidhi Mama Sifuna akatoe zawadi.
Wakati ndio huo, ndio hiyo.
Mfalme, ndio hii damu hapa.
Mganga Okech,
Ya.
Tunajua ya kwamba Kloni akikunywa
tunafaa tuongeze hii damu nguvu.
atakuwa na nguvu maradufu.
Iwe. Iwe. Iwe.
Mganga Okech, mkabidhi kijana wetu damu yake.
Ya.
Kabla mkabidhi, asunguke kwake mara tatu na aonyeshe ishara ya mizimu.
Clone, we Clone, sogea hapa, simama.
Urol, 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 urol. Oh, kunabalala, kubol. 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 Kubol, kubol, kubol. Kijana, uko tayari kupokea zawadi yako?
Ndio, ndio.
Uko tayari? Onyesha mizimu ya kwamba uko tayari.
Ile imebaki utanipa hapa Kloni, usimalize yote.
Kwa kuwa Masifuna, wewe ndio unaenda na Clone, wahitaji pia nawe kuionja hii damu,
Iwe, iwe, iwe. Mama Sifuna, uko tayari kupokea zawadi?
Naam, niko tayari.
Unapokunywa hii zawadi, hii damu unapokunywa, ukunywe mara ya kwanza, niangalie juu, mara ya pili usiangalie nyuma, niangalie mimi.
kwa kuwa hiyo iliyobaki mpe Clone aweze kumalizia, kwa sababu hii ndio damu yake ya kwanza kunywa katika ulimwengu.
Mganga Matikizo,
Ndiyo,
kumbuka ya kwamba hii damu Tunafaa tumwage hapa hivi, ndipo mzimu ifurahi kweli kweli.
Kwa kuwa hii ndio damu ambayo ilikuwa inaitishwa, basi tumeitakasa.
Tamu kweli. Koloni mwenyewe kijana wa matulinga linga walinga nkungulu kangala kangala. Ah, mm, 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 mm. Ah, tamu kweli. Mizimu zimefurahia, mababu wamefurahia, na ninahisi nguvu zisizo za kawaida.
Umepata nguvu sasa?
Huu wakati ni wakati wenyu sasa, kamilisha kazi yenyu
Ah, nani mwenyewe nani mwenyewe mba nani mwenyewe mba mba nani
kabla mjaenda.
Unapoenda Mama Shifuna,
mwenyewe mba
Itabidi huu binti
Naam, mganga Okech.
nani mwenyewe mba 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 nani mwenyewe
usiangalie nyuma, nenda ndivyo ulivyo na ndivyo miungu ifurahie kwa kweli.
Na naomba mganga Matikizo,
mba nani mwenyewe
ndiyo
Kuloni atangulia nikimfuata.
mba nani mwenyewe mba nani mwenyewe mba.
nahitaji kwanza, kabla hujaenda Masifuna, nataka kwanza huyu binti amshwe, umpeleke.
Mm, mm, mm.
Unajua mahali unafaa kuenda kumhifadhi, ili ndo urudi umchukue clone mkakamilishe misheni yenyu.
Kabla hujafanya hivyo, mgeuke kuloni mara tatu, ndipo huyo binti amuke hapo. La sivyo tunaweza pata matatizo tena.
Mm, mba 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 mm, mba mm, mba mm, mba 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 mm, mba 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 mm, mm.
Mganga Matikizo, naomba uonyeshane ishara ili aweze kuamuka.
E binti, unaweza nyanyuka kwa sasa, hajielewi. Unajua mahali unafaa kumhifadhi,
Ndio mganga Matikizo.
mpeleke alafu rejee, kwa kuwa clone,
Usiangalie nyuma.
kazi yako imekamilika. Basi we nawe jitahidi,
Ushindi ni wetu.
jitahidi tena sana. Sihitaji kusikia kosa lolote kwa hii kazi.
Ha, ha, ha. Ha, ha, ha. Ah.
Huwa najua unajiuliza mbona tujaua huyo binti, ile ujue tu yeye ndo binti peke yake atakuwa akikupa damu,
Mm. Mhm.
atahifadhiwa na atakuwa anapewa chakula ili damu yake iweze kuongezeka na wewe unapata damu.
Hilo ndilo wazo nzuri, hilo ni wazo nzuri sana mganga Matikiso.
Kwa sasa mahali unaenda,
Mm.
mnaenda, Mama Sifuna atakuelezea mahali mnaenda na kuacha kwa mikono yake.
Jinsi nimesha kunywa damu mganga Matikiso, ninajua kila kitu, naweza jua mambo yaliyopita hata kabla uniambie, maana saizi na hizi nguvu zisizo za kawaida. Mama Sifuna,
Mganga Matikizo, nimempeleka na nikamfungia.
Ndiyo,
Mama Shifuna,
Naam,
umefanya vizuri sana
unapotoka hapa na Clone, hakikisha mtu asijue wala ndege mahali popote ambapo umetoka,
ndio mganga Okech.
maana mtu yoyote akijua mambo yatafikia mrefu, na akifikia mrefu tatizo itatokea tena.
kwa kuwa Mama Sifuna, kwa sasa sitaki mtumie nguvu za kichawi mkienda mahali mnaenda. Uende uhakikishe kuwa Clone ameoga na umbaie nguo, kwa sababu mahali mnaenda, unajua mkitumia nguvu za kichawi kufika huko Watajua.
Ndio mganga Matikizo.
Mtatumia njia za kawaida za usafiri, lakini kwa sasa uhakikisha amevaa nguo.
Mganga Matikizo, subiri kidogo.
Hafai kwenda akiwa hivi venye alivyo.
Uwezo saizi tunao sisi, hatuna haja ya kununua nguo. Nguo tunajitengenezea wenyewe.
Najua mnajitengenezea.
Tuko na uwezo wa kutengeneza sisi wenyewe. Hatuwezi tukanunua, maana sisi wenyewe sisi ni madesigner wa kila kitu katika baharini.
Mganga Matikizo, ujue ya kwamba mfalme alisema tukishampea Kloni damu tuondoke turudi upande wa baharini. Kuna jambo moja tu anaenda kufanyiwa,
Naelewa kuwa mfalme alikuwa ameniambia hilo, ndio maana nimekuambia utumie njia ya kiusafiri ili uweze kumuonesha maeneo yanakaa vipi, na kwa sababu mkitumia njia ya usafiri before mfike Malindi, unajua msitu ambao dada Sara alipo, umuoneshe ili aweze kukamata vizuri na kutumia nguvu zake ataelewa kila kona ya huyo msitu.
nitampeleka.
Mama Sifuna,
Naam,
utajiri ndio utapata, lakini tutahitaji kafara ya mwisho tena,
ndio mganga Okech,
ndipo mambo sasa iende sawa.
na kuelewa.
Utarudia mambo hii mbele yangu. Sema Kuloni msaidizi wangu,
Kloni msaidizi wangu,
pali popote tunaenda
mahali popote tunaenda tusishindwe, tuko pamoja.
tusishindwe, tuko pamoja. Chochote ambapo kinafanyika,
Chochote ambacho kinafanyika, kuwa karibu nami.
kuwa karibu nami. Iwe iwe. Mama Shifuna,
Naam, mganga Okech.
mambo iko sawa,
Mganga Matikizo, tunaweza ondoka.
Ndio Masifuno,
unaweza mkaenda.
mnaweza ondoka.
Usiangalie nyuma unapoenda.
Mba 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 mba
Mganga Okech,
Ya.
mba mba mba
kwa kuwa kazi yetu ya leo imekamilika
mba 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 i mba
na kuna jambo ambalo tunalihitaji.
mba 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 e mba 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 e mba e mba mba
Nahitaji yule binti atafutiwe msaidizi wake, mtu ambaye atakuwa anamchunga, kwa sababu kwa sasa dawa za kiuchawi ndizo zinatumika na hawezi jielewa hata kujilisha.
Mganga Matikizo, hiyo ni kazi ndogo sana kwetu, kwa watu kama sisi.
Ni kazi ndogo sana, naelewa mno, ila kuna jambo ambalo nafaa kulikamilisha, na kazi ya kumtafuta huyo binti wewe ndio utakayepewa.
Mganga Matikizo, niamini, kwa kafara ya pili nitahakikisha nimetekeleza maamuzi yako.
Kwa sasa kuna jambo nalihitaji lifanye. Kuna dawa fulani na kutuma mahali uendee,
Ya. Ya.
na itabidi uiendee kwa sababu nahitaji tena sana, kwa sababu mimi mwenyewe siwezi endea. Kuna mahali nafaa kufika kwa sasa. Kuna kikao cha waganga nafaa kuenda, na wewe ndio utaendea hiyo dawa.
Mganga Matikizo, na kuhakikishia kuwa kazi yako nitahakikisha nimetekeleza, usiwe na wasiwasi tena.
Ndio. Na hiyo dawa utakayoipewa ichunge tena sana, ila inafaa ikuje imwagiliwe kwa msitu wetu, ili msitu wenyewe upate nguvu.
Asante sana.
Natumai umeelewa kwa hayo ni machache niliyokueleza. Na kwa kuwa kuna jambo ambalo nataka kueleza, tutakapompata Eric,
Mganga Matikizo,
wewe mwenyewe ndio utaweza kumuua.
Naam mganga Matikizo.
Ili Mtume Aziz asipate mwili wa kuingia. Na kwa kuwa Abigail anafaa apelekwe kwa mfalme,
Niachie kazi mimi. Mimi ndio mganga Okech, Simba mwenyewe. Sitishwi, sibambaiki. Chochote ambacho kinakuja huwa napambana nacho. Mimi ndio mganga Okech, vumbi wa mavumbi.
na kuelewa na naelewa nguvu zako.
Sishindwi. Sishindwi. Na siwezi kushindwa. Na siwezi kuangusha.
Kwa sasa tunahitaji tushughulike vile Clone kazi yake itaweza kukamilika.